Sielewi mazingira.
Sasa hizi.
Samahani. Wewe ni mmiliki wa hii nyumba?
Wewe unaniuliza?
Nakuuliza kwa sababu hii nyumba nimemilikishwa mimi. Sasa nashangaa kumkuta mtu mwingine.
Wewe akili zako ziko sawa?
Akili zangu ndio ziko sawa na sio
Akili kabisa zinafanya kazi. Ngapi hizi? Ngapi?
no. Hivi mtu
Ngapi hizi? Ngapi? Halo? Ngapi?
mbili
Hii?
moja.
Hizi?
Kaka, naomba tusifanyishane kazi za kanisa.
Hizi? Oh, kumbe unajielewa. Sasa hii itakuwa mara ya kwanza kabisa kumuona binadamu anaokota nyumba njiani. Kwa sababu haiwezekani tutembee huko ulikotembea kote ukaja kuokota nyumba yangu mimi njiani, si ndo manake?
No. Kaka, mimi sio mjinga.
Yaani nikajua nilivyokukuta hapa labda ulikuwa unataka uulizie juisi, maji ya baridi humo ndani, nikupe uende na safari zako. Ningemilikisha nyumba yangu mshenzi nini? Wewe unaona nyumba matako kila mtu anayo.
Kaka, mimi sio chizi.
Ehe.
Kutoka nyumbani mpaka kuja hapa na kuja kukagua mazingira na kuja kuangalia nyumba inanifaa au hainifai.
Ndio nakuuliza umerogwa wewe?
Yaani hapana kakangu, usiku wa jana nilikuwa hapa na hii nyumba nimekabidhishwa na funguo ndio hizo.
Eh.
Sasa utaka kuniambia kakangu mimi ni chizi, ni mwendawazimu, mtu na heshima zangu, nitoke nyumbani kwangu nije tu kuvamia mji wa watu kweli? Ukiona hivyo basi na uthibitisho ambao ndio huo, na ndio maana nimekuja hapa. Hata jana pia niliagana na yule mtu alinikabidhi hii nyumba kwamba aniachie hapa kijana anifikie. Na shangaa leo, nashangaa tu nakuta mazingira siyaelewi.
Mwenyewe unaongea hadi huruma. Nashangaa, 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 nashangaa. Hivi wewe dada, hivi kwa akili zako tu wewe, serikali hii ya mzee Pombe huyu, kweli mtu akakupe nyumba tu kisa tu kuchanua miguu, akupe nyumba tu we?
Kaka,
Angoja kwanza mimi nakuuliza sasa, hapa tunaongea kama binadamu, kwa sababu ukiniletea jeuri nitakuwa sikusaidii. Sababu hapa inakuja swala la kusaidia, sio kinizamu ungekuwa nayo wewe, umekuja kwa watu, wewe umegonga hodi.
basi ongea kinidhamu, ongea kinidhamu.
Vitu alafu ngoja niwaambie kitu kile, mnapotongozwa na mabaharia mnatakiwa msiwakatae sana. We vipi nyinyi mnatongozwa, unamuumiza mtu kichwa mpaka anajaribu kutaka kumuua mamake mzazi bwana. Aya, si unaona jamaa kapiga mshindo. Dakika 0 tu. Kudadeki, kala vyombo kwa nyumba ya watu. Fanya masiara nyumba. We sasa ngoja kwa akili zako. Samahani, subiri sasa, unaenda wapi? Unaenda wapi? Ngoja kwanza. Wewe usije ukataka kuingia kwa watu hapa. Je, tukashindwana bure hapa. Ngoja. Very simple. Mimi uongo sipendi. Fungua na mifunguo yako. Sija kasema, nimemkuta mtu mlinzi pale kaniletea vurugu. Fungua na mifunguo yako. Watu wana mifunguo ya mageti hiyo. Sio na mifunguo ya mageti hiyo. Wewe hiyo unatangia lini unaenda kufungulia kitasa hiyo? Wewe hata kujiuliza ujiulizi, jitu linakuja tu keke. Na ndio maana umenyoa kasholwe. Wewe sikiliza, hapo cha msingi kama unaweza ongea naye, mlipiziane tu ulivyotumika jana na wewe mtumie. Full stop. So mnakuja kuja kwenye nyumba za watu tu unakuja.
Da. Hii imekula kwangu.